Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa Dondoo za NyikaTimes. Kama kawaida tunakutana kuangazia dondoo mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Jina langu ni Magdalena Festo. Usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunatumia jina NyikaTimes, lakini kule Facebook na YouTube tunatumia jina Run Tanzania Initiative. Na leo kwenye dondoo tutaangalia mchezo wa golf au golf. Basi nikufahamishe, golf au golf ni mchezo ambao mchezaji anapiga mpira mdogo kwenye uwanja mkubwa maalum kwa kutumia fimbo pekee, akilenga kufikisha mpira katika mashimo yanayofuata. Mchezo huu ulianza karne ya 15 na kuchezwa huko pwani ya mashariki ya nchi ya Scotland. Na wakati huo wanajeshi walikuwa wakipigana na vita dhidi ya Uingereza, walicheza mchezo huo na wengi walivutiwa nao. Kuna kipindi mchezo huu ulipigwa marufuku nchini humo na baadaye ukaruhusiwa kuendelea. Mwaka 1502 ambapo Mfalme James wa nne wa Scotland alikuwa wa kwanza kucheza mchezo huo. Mchezo huo uliendelea, lakini rasmi mwaka 1744 viongozi wa bandari ya kaskazini mwa mji wa Edinburgh walianzisha klabu ya mchezo wa golf. Wakati huo washindi walikuwa wakipatiwa mavazi yaliyopambwa kwa madini. Klabu ya kwanza nje ya Scotland ilianzishwa mwaka 1766 huko Uingereza, ya pili mwaka 1820 huko India, na baada ya hapo zilifuata klabu nyingine nyingi ulimwenguni kote. Licha ya mchezo huo kuanzishwa Scotland, lakini taifa la Marekani ndio la kwanza kuanzisha utaratibu wa wachezaji wa mchezo huo kulipwa. Nikukumbushe tu, hii ni Dondoo NyikaTimes, na kama kada yetu tunaangazia dondoo mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo. Watu wengi hupenda kusema kwa lugha ya mtaani, kwenye uzee wako utaamua fainali ikifika ucheze golf au ucheze karata. Watu wengi wanadhani mchezo wa golf ni mchezo wa matajiri pekee, lakini sivyo, unachezwa na kila mtu. Hadi kufikia hapo sina la ziada kwenye dondoo kwa siku ya leo. Jina langu ni Magdalena Festo. Usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Twitter tunatumia jina NyikaTimes, lakini Facebook na YouTube tunatumia jina Run Tanzania Initiative. Bye bye.